Mmoja katika wema waliotangulia anasema hivi kwamba watu walikuwa wakisoma dini, ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ilmu, kwa tawadhu, kwa adabu, kwa heshima, eh? Lakini watu ikaja ikaondoka riaa, ikaondoka ile mtu kufanya, ikaondoka ikhlas baada ya kuwekwa albitaqat, vyeti. Falamma wudi'at albitaqat dhahaba al-ikhlas, ilipowekwa hivi vyeti ikhlas ikaondoka. Ikawa sasa mtu si asoma ili apate radhi za Allah, watu wasoma ili wapate vyeti. Minna thanawi bwana, minna jamia bwana, ikaondoka ikhlas, ikawa watu wasoma kwa lengo la kupata vyeti. Mtu amwambie tu bwana wewe wasoma, lakini vyeti hapa tuweki bwana, sisi tugae vyeti. Watu wasoma, nataka nipate vyeti bwana, nipate thanawi bwana, kwani chupa watu wa vyeti kule, umeshaelewa eh? Kwa dhahaba al-ikhlas, ikhlas ile ikawa imeondoka. Wakana nasu mutawadhiin, watu walikuwa ni wenye kujishusha, mutawadhi, watu wanyenyekevu, wapole. Fadhahaba tawadhu lamma wudhi'at karasi, tawadhu yote ikaondoka vilipowekwa viti. Watu walikuwa wasoma chini, mashaallah, watu wanazungumza na heshima zao, wakaa chini wasoma. Baada ya kuwekwa viti, kuonekana mwalimu ndo amesimama, mwanafunzi ndo amekaa. Sasa kwa maana huyu aliokaa mgosi, aliosimama huyu mwenyewe huyu ndo mtumishi huyu. Sasa pale tawadhu yote ikaondoka, ikawa wanafunzi ile kufanya kwa ajili llahi tabaraka wa taala, ikawa mambo haya yameondoka. Kuna mambo mengi sana, tuko sawa? Kuna mambo mengi sana yalipokuja kuletwa, basi yakaleta madhara, lakini si kwamba ni haramu, la, hapana, si haramu, lakini kwa sababu tu watu wamekosa adabu za ilmu, basi madhara wakayapata kupitia vile vile vitu ambavyo vinaendelea kuwekwa katika zama zetu.